Hello, hello, confession time, guys. How are you? My background is not that clear, but let me just tell you guys. I have a confession here. A man, a man, a man, a man, a man. A man is under pressure here. You know why? A man is under pressure because bibi yake, bibi anapiga yeye, anapiga yeye, anapiga yeye 24/7. Mpaka saa hii amehama kwake, anaishi na friend. Gidake landi. They wanaishi pale kwa ploti tao. Ameacha bibi home juu haezi saidika. So alikuwa anasema nya profesa, hebu nisaidie hapa, what can I do? Juu my wife ananipiga every time, every mpaka sasa sijui nifanye aje. I've tried a lot and you know us, wanasema us men when we speak they'll judge us, they're like, mbona bibi anakupiga in dhakuloi? So alikuwa anauliza afanye aje, hmm? Bibi goe maber chuth, hmm? You know this month is the mental health awareness mar joma chuo, and I would love us to help this man here. Hmm? Anapigwa vibaya sana, anapigwa kupigwa kupigwa kupigwa. Atafanya aje? That's the question today. Atafanya aje juu anapigwa 24/7, anapigwa vibaya. So ndio akuje hapa aniambie saizi anaishi na beshte juu akienda kwa nyumba anapigwa na bibi, ana feel vibaya. What do we do? Mm? Men, this is your month. Talk to you. As women, we need to talk to our women. Wanawake, why are you doing this to men? Eh? He's the man of the house. Mm? Na unajua tu akienda tu kwa chief hivi, oh, mbona unakubali unapigwa, like you see that. It's very bad and I just pray for the best. Juu wanaume kama ndo unapatanga oh, wamecommit suicide juu hiyo shame inakuwa mingi, so afanye aje? The wife is beating him thoroughly, vibaya sana. What next for this man? Hmm? Divorce, waachane ama ni nini? Tell me pale kwa comment section. Please subscribe to my YouTube channel, like, share and comment. Thank you very much and have a good day.